You Fiston Mayele. Mzee wa kutetema Fiston Kalala Mayele hatakuwa ndani ya kikosi cha Yanga msimu ujao 2023-24 baada ya kupata changamoto mpya ndani ya kikosi cha Pyramids ya Misri. Hapa tunakuletea baadhi ya mambo aliyoyafanya mshambuliaji huyo raia wa DR Congo akiwa na uzi wa Yanga. Nikianza na tuzo zake. Ana tuzo ya ufungaji bora ndani ya ligi msimu 2022-23 alipotupia mabao 17 sawa na kiungo mshambuliaji wa Simba Saidi Ntibazonkiza almaarufu kama Saido. Wote wawili waliitwa tuzo ya ufungaji bora na walitajwa kwenye kikosi bora cha ligi iliyokuwa na ushindani mkubwa. Pia nyota huyo ni mchezaji bora MVP msimu 2022-23 na tuzo ya bao bora kwenye ligi alikomba pia. Kwenye anga la kimataifa, Yanga iligotea hatua ya fainali kwenye kombe la shirikisho Afrika wakiwa ni washindi wa pili. Mayele alitoa tuzo ya ufungaji bora alipotupia jumla mabao 7. Mvuja jasho. Alivuja jasho kwenye mechi 26 akikomba dakika 2028 chini ya kocha Nasreddine Nabi ambaye naye hatakuwa ndani ya kikosi cha Yanga katika msimu ujao 2023-24. Mayele alikosekana kwenye mechi 4 za ligi kati ya 30 ambazo Yanga ilicheza katika ligi, huku akiwa hayupo kwenye kumbukumbu ya mwamuzi yeyote Bongo kwenye orodha ya nyota wenye kadi ya njano wala nyekundu. Kete ya mwisho. Kete yake ya mwisho ndani ya Yanga ilikuwa dhidi ya Tanzania Prisons, alitupia bao moja dakika ya 33 akitumia pasi ya Salum Abubakar almaarufu kama Sure Boy. Mchezo huo ulikuwa ni wa ligi alipogotea kwenye mechi 26 katika msimu 2022-23, hata kwenye mchezo wa kombe la Azam Sports Federation ambao ulikuwa ni fainali dhidi ya Azam FC alikosekana kwani alikuwa kwenye majukumu ya timu ya taifa. Mtibwa rekodi. Rekodi aliyoiandika Mayele msimu 2021-22 kutupia mabao 16 kwenye ligi aliitibua alipofunga mabao 17 msimu 2022-23. Mzawa George Mpole alitoa tuzo ya ufungaji bora msimu 2021-22 alipofunga mabao 17, Mayele akawa wa pili. Yeye na Simba. Simba walipata tabu walipokutana na Mayele kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii uliochezwa uwanja wa Mkapa na kuwatungua mabao mawili. Ilikuwa Agosti 13, 2022 walipokuwa nyuma kwa bao moja lililopachikwa na kiungo Pape Sakho dakika ya 14 aliyetumia pasi ya Clatous Chama. Ngoma ilipinduliwa kipindi cha pili na Mayele aliyewatungua Simba dakika 49 na 80. Baada ya mchezo huo, Mayele alisema hivi na nukuu hapa: "Walipotufunga mapema walishangilia wakijua ameshinda, lakini sisi tumeshinda na kombe tumechukua," amesema Mayele. Wote wamesepa. Wafungaji wa mabao kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii katika msimu 2022-23 wote wamesepa. Sakho kauzwa na mabosi wa Simba Ufaransa, huku Mayele yeye akiibukia ndani ya kikosi cha Pyramids ya Misri. Mayele amekabidhiwa jezi namba 9 ile aliyokuwa akiitumikia ndani ya Yanga. Yeye na Azam FC. Mayele alibainisha kuwa miongoni mwa timu ambazo huwa zinakamia kwenye mechi kubwa ni pamoja na Azam FC.